Baada ya msanii Harmonize kuanza nyimbo zake za Kiingereza, basi amemtaka mwenzake ambao ni Ibraah, ambao pia yuko katika recording label ya Konde Music Worldwide, kuanza ngoma zake kuziimba kwa Kiingereza. Hii inaashiria nini? Hii inaashiria kwamba wawili hao wanataka wateke mafans wa mataifa mbalimbali ikiwemo Nigeria na nje ya bara la Afrika. Tunafahamu Ibraah pia ni msanii mkubwa baada ya kupiga collaborations nyingi na msanii Harmonize, basi amekuwa akisikizwa na watu wa mataifa mbalimbali wakiwemo wanadada na vijana barubaru wa mataifa mbalimbali, kando na venye Ibraah anasikizwa huku East Africa. Tunafahamu Ibraah nchini Tanzania ni jina kubwa kwa sababu uko tayari ni nyumbani, ameshaweka mizizi yake tayari nyumbani. Ukiingia Kenya na Tanzania ni kama mtu na dada yake. So Ibraah pia ana mashabiki sana wengi Kenya na Uganda, vile vile Rwanda. So East Africa amechukua attentions ya mashabiki wengi wengi. So wanaanza kuvuka mipaka na kuchukua mashabiki wa mataifa mbalimbali. So namzungumzia Ibraah katika ngoma yake ambayo ameshirikishwa na msanii huyu anafahamika kama Will Gittens. So Will Gittens amemshirikisha Ibraah katika ngoma yake ambayo ni ngoma babu kubwa, wakaipa jina ya My Bed, kitandani ama kitanda changu. So ni ngoma nzuri, kama hujapata muda wako nitakuwekea link hapo katika descriptions na uingie mle na usikize ngoma hiyo inamaanisha nini. So msanii Ibraah baada ya kushirikishwa katika ngoma hiyo, basi amesema ni lazima mfunike jamaa huyu. Jamaa huyu basi ni wa UK kule Marekani na anasikizwa sana. Ni jamaa ambao alikuwa anapiga covers. Tunafahamu hata Angela vile alianza muziki wake alikuwa anapiga covers za wasanii tofauti tofauti. So Will Gittens huyu ni msanii ambao alikuwa ana base sana, hata sasa anapiga cover za wasanii tofauti tofauti na ana numbers kubwa sana YouTube na anapendwa sana na anasikizwa sana. Na Will Gittens pia anapiga gitaa huyu na katika ngoma zake basi utamwona anapiga cover hizo na akipiga na gitaa, na huwa inakuwa ngoma zake zinapendwa sana kusikizwa, na ni jamaa ambao anaweza piga karaoke na watu wakamsikiza sana. Ni jamaa ambao katika mgahawa basi huwa anaitwa pale anapiga cover za wasanii tofauti tofauti ambao ni ngoma ambazo ni ngoma za kimaarufu, zimesikizwa na zinapendwa sana. So amezipiga, na ukiingia katika YouTube yake basi ya Will Gittens utapata ni msanii ambao ana base kufanya vitu kama hivyo. So ameamua kuanza mziki wake rasmi na akaangalia nani anaweza piga naye collabo, akaingia paka East Africa akamchagua Ibraah. Ibraah msanii kutoka Konde Music Worldwide Tanzania, akashirikishwa na msanii kutoka UK. Unaona hilo ni jambo kubwa, na hii inamaanisha kwamba Ibraah kando na kuimba Kiswahili basi anasikizwa pia na watu wa mataifa mengine. Tunafahamu hata wewe kama Kizungu kielewi ama Kifilipino ama Kibrazil hivi, unaweza sikiza tu ngoma ya Kibrazili na ukapenda melodies na ukapenda msanii anavyoimba tu. So msanii huyu wa UK ambaye anaitwa Will Gittens basi alimwangalia Ibraah na akamsikiza Ibraah na akaona huyu ni msanii ambaye anaweza flow na yeye. So ngoma yenyewe ni kali, wakaipa jina My Bed, na kama hujaisikiza nitakuwekea uweze kuisikiza katika description link hapo, moja kwa moja kupeleke katika akaunti ya Will Gittens uisikie. So msanii Ibraah si mara yake ya kwanza kwenda America, no. Tunafahamu kwamba alienda na Harmonize, kuna wakati alienda na Harmonize na kina DJ7. So msanii Harmonize ni kama alimconnect huko Ibraah na wasanii tofauti tofauti, and that's why akapata link hii ya kufanya collaboration babu kubwa. Ngoma yenyewe mimi nimeipa 100% kwa maana Ibraah ameshangaza wengi, ana percentage kama Percent ndo ameimba tu Kiswahili katika ngoma hiyo, lakini flow yote tupu amepiga kwa Kiingereza. Hii inaonyesha kwamba msanii Ibraah ameanza kufuata nyayo za kaka yake ambao ni Harmonize. Tunafahamu Harmonize katika ngoma ambayo amezipiga kwa Kiingereza ni ngoma nyingi kwa sasa. Alianza You Got Me Fall in Love, oh, akakuja Bedroom, akakuja Outside, kuna album yake ambayo ile ilikuwa inaitwa High School Album. Amepiga nyimbo nyingi sana za Kiingereza ambazo Outside ndio ilikuja ikafanya vyema sana, na juzi juzi tunaona amekuja na singleagain ya kwake ambao kwa sasa ina viewers nyingi YouTube, ina reactions nyingi katika social medias, na anaingiza hela kupitia ngoma hiyo kwa sababu ni ngoma ambayo imepenya. So anamtaka Ibraah naye afate nyayo zile zile zake ili basi waweze kutusua na wachukue attentions za mashabiki ambao si wa Kitanzania bali ni mashabiki wa nchi zingine ambazo wanaelewa ama wanauelewa na lugha ya Kiingereza. So tutarajie nini kwa msanii Ibraah kuanzia sasa? Msanii Ibraah ni msanii ambao kwa sasa ana focus na international collabos. Hii ni collab yake ya kwanza na amepiga na UK huyu mwenye ana viewers nyingi YouTube. Tunamfahamu Will Gittens. Kama umjui acha nikufahamishe, Will Gittens ni msanii ambao nimekwambia alikuwa anapiga covers za wasanii ama za nyimbo ambazo zimehiti katika UK ama dunia nzima. So amepiga covers za nyimbo nyingi na utumiaji wake anatumia gitaa katika kupiga ngoma hizo. Ni msanii ambao ana jina kubwa tayari UK huko. So ameamua ama ameanza kutoa ngoma zake zenyewe na amemshirikisha Ibraah katika ngoma ya My Bed, na ni ngoma nzuri. Ukicheki Ibraah katika flow ile inamuonyesha Ibraah ni Ibraah wa another level, ni Ibraah mwingine kwa sababu anajibrand, anakuwa Ibraah si yule ambao tulikuwa tumemzoea na nyimbo zake za Kiswahili. Sasa ni Ibraah mwingine. Ukiangalia My Bed ameingia na flow ambayo mwenyewe utaipenda, amepiga king'eng'e mle ambacho ni cha kwenda shule, si king'eng'e cha kubahatisha cha kufoji. Hiki ni Kiingereza cha kwenda shule na ameflow, na kama ni fan wa taifa lolote basi atakuwa anamuelewa Ibraah katika ngoma hii, na ni ngoma ambayo mimi nimeipa asilimia kubwa kwa sababu Ibraah amenishangaza. Nilikuwa najua atakuja na uswahili uswahili mwingi, lakini amenishangaza mimi mwenyewe. So kama hujapata muda wako, mimi Malvin na kupeleka direct katika account ya Will Gittens. Kikubwa ni hapo chini katika description ya ngoma hii utapata link kupeleke moja kwa moja, na pia video hii ama nimekuandalia video hii ya msanii huyu akifanya na Ibraah, na nimekuandalia video yangu ambayo nimeitengeneza na nimeiweka katika YouTube channel ya kwangu. So unaweza icheki, ni Ibraah featuring Will Gittens, My Bed, na ni ngoma nzuri sana nimeitengeneza ili nikuwekee wewe shabiki wangu. Description pia iko hapo chini ukitaka the original version, ukitaka the video version ambayo The Wave Network Studios zimekuandalia, unaweza ingia na ukatupa support ya kwako. Mimi nitazidi kukujuza sana story za Ibraah kwa sababu ni msanii ambao baada ya miaka 5 tu hivi ni msanii ambao atakuwa ni msanii ambao tunamlinganisha na wasanii wale wadogo wadogo wa Kinigeria. Kila kitu kinawezekana katika bidii, na tunamuona Ibraah ana bidii, ni msanii mdogo lakini ana viewers nyingi sana YouTube na ni msanii mwenye anajikakamua. So kikubwa ni usubscribe katika channel yake ili uwe wa kwanza kupata ngoma zake, na kama wewe ni shabiki wa Ibraah basi usisite kusubscribe katika channel yetu pendwa ya The Wave Network. Mimi ni wako Malvin, nitazidi kukujuza stories za Konde Music Worldwide. Konde Music ni kati ya mziki ambao una last. Ni ukiangalia ngoma za wasanii hao wawili Mziki wao basi si wa kusikizwa leo, ni wa kusikizwa kesho na kesho na kesho. So kikubwa cha kufanya ni kusubscribe katika channel yetu pendwa, ili basi mimi ni wa kwanza kukujuza story ambazo unafaa kufahamu za wasanii wote wa kibongobongo na Konde Music Worldwide, akiwemo Ibraah na Harmonize. Mimi ni wako Melvin, unaweza nifuatilia pande za Instagram kama Melvin_KE, Melvin ya VY. Pande za Facebook unaweza nifuatilia kama Melvin Melo, na nitazidi kujuza. Asante kwa kunipa muda wako. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki.